Ni kilio, huzuni katika familia ya Mama Peter, mkazi wa Mgona Hazeru, kata ya Mbuyuni, mkoani Morogoro, ambaye ni mzazi wa mtoto Peter mwenye changamoto ya kupigwa na degedege na kumfanya sasa Peter kuwa mtoto wa kitandani tu. Ama kweli ni huzuni. Hapa Mama Peter anatusimulia kwa hisia kali changamoto iliyomkuta mwanaye Peter na kumfanya sasa Peter kuwa ni mtoto wa kitandani tu. Karibu, hii ni ripoti kutoka Father Families Media.
Baba yake Peter kiukweli naweza kusema amenitelekeza. Na kunitelekeza huko, maana alikuwa tu ni anakaa anauliza, anatembea, ana nini sasa? Anatembea ana nini? Mimi ni Mungu ambaye najua, siwezi jua moyoni mwake anafikiria nini au anawaza nini. Kiukweli sina mahusiano naye wala nani na kusema kwa ujumla ni amenitelekeza.
Alikutelekeza wakati tayari changamoto hii imeshamkuta Peter ama bado wakati changamoto haijamkuta ndo amekutelekeza? Ni kipindi gani ambacho baba wa mtoto huyu alikutelekeza?
Baba mtoto amenitelekeza toka Peter na changamoto. Changamoto hizo toka Peter zimpate, basi ni mimi tu na mama yangu na familia yangu basi. Na kitu kingine baada ya changamoto hiyo, mamangu yani tuseme kwa kipindi hiko Peter anaumwa hakuwa na bima. Lakini katika kuhangaika kuokoa hali ya maisha yake, mamangu alikuwa mhasibu wa kigango cha kata hii ya Mbuyuni, Jumuiya Mtakatifu Mikaeli. Kutokana na baba nilozaa naye, pindi niko naye mkoani, hakukuwa na mawasiliano mazuri na mimi jinsi ya kuokoa uhai wa mtoto wetu. Mamangu ikachukua hatua, akachukua dhumuni ya kuchukua hela za kigango ili kuhangaika kuokoa maisha ya Peter.
Mama Peter ni mama wa mtoto aliyekumbwa na ugonjwa wa degedege na kumfanya kushindwa kula chakula hadi kisagwe kwenye blender. Matatizo hayo yamemkumba Peter akiwa na miaka 7. Sasa jambo la kushangaza na la kuhuzunisha ni kwamba baba wa mtoto huyo alipoona matatizo ya mtoto huyo yamekuwa makubwa, aliweza kumtelekeza mke wake pamoja na mwanaye Peter. Hakika inahuzunisha sana. Mama Peter anaongea kwa uchungu mkubwa sana, kwani anatamani kumuona mwanaye anatembea na anakuwa mkamilifu kama watoto wengine. Hakika inasikitisha.
Kwa majina naitwa Hadija Awazi Juma, ni mkazi wa mtaa Mgonazeru, kata ya Mbuyuni. Nina mtoto aitwaye Peter Anthony Chimundi. Ana umri wa miaka 7, lakini mpaka sasa katika miaka 7 yake hiyo aliyokuwa nayo ana changamoto. Changamoto ya kwanza si wa kutembea, si wa kukaa chini, wala si wa kuongea, na wa kulala pia ni wa kumgeuza tu pasipo na nani yoyote. Na pia kitu cha pili, ana changamoto ya kupokea na kula. Meno anaweza kusema amemwenea, lakini bado uwezo wake wa kutafuna kwenye taya hamna. Kwa hiyo ni wa kuishi tu, nichemshe chakula, nikishachemsha chakula tayari nimwekee sawa, nimblendie kwenye umeme kupitia mashine ndio aweze kupokea. Lakini uwezo wa kutafuna yeye kama yeye, kwa kama mtoto wa miaka 7, uwezo wake bado uko mbali sana wa kiufahamu.
Sawa, changamoto hii ambayo imemkuta Peter ni alizaliwa nayo ama imemkuta katika kipindi fulani?
Peter naweza sema ni mtoto wangu wa kwanza, lakini changamoto hii nadhani sijui ilimkuta, maana nilijifungua sikuwa najua, nikampokea nikarudi naye nyumbani, ila ndani ya siku 3 nikarudishwa wodini. Baada ya kurudishwa wodini ikajulikana ana tatizo la degedege, nikalazwa naye ICU ndani ya miezi kama wiki 15. Nilivyotoka hapo nikarudi naye nyumbani, sawa, na alikuwa hivyo hivyo, kuwa mkimya, si wa kulia, si wa kufanyaje. Nikaenda naye hivyo huku nikiwa na kliniki ya hospitali ya mkoa. Kaenda naye hivyo, nikaenda naye hivyo, alipofika miezi 6, alipofika miezi 9, Mungu akamsaidia kweli, akawa anajitahidi tahidi, likaibuka tena tatizo lingine, akasema ana tatizo la usonji. Ni sawa alikuwa anacheza cheza na watoto wenzie, lakini alikuwa kidogo, yani hiyo hali ikimkuta, ni alikuwa ni mtu wa kujibamiza. Yani mpaka sasa hivi kutokana na anavyolalalala ndio kidogo nafuu yake imepatikana. Maana alikuwa ni mtu wa kuvimba, anaweza akasikia tu hasira mpaka watoto wenzie mtaani wakawa wanamuogopa. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo.
Ilivyofika 2022 mwezi wa 6 akapigwa tena na degedege. Kwa toka apigwe hivyo na degedege hivyo ndo ikawa hivyo mpaka sasa hivi ni wakumbeba tu kila sehemu, akuzunguka naye. Hata watoto wenzio wanaomzunguka katika jamii unakuta wanamuulizia Peter yuko wapi, lakini ndo hivyo maisha yake ni wakulala tu mpaka sasa.
Sawa, na tunafahamu kwamba familia ni baba, mama pamoja na watoto. Vipi kwa upande wa babake Peter, je, yupo ama vipi?
Baba yake Peter kiukweli naweza kusema amenitelekeza. Na kunitelekeza huko, maana alikuwa tu ni anakaa anauliza, anatembea, ana nini sasa? Anatembea ana nini? Mimi ni Mungu ambaye najua, siwezi jua moyoni mwake anafikiria nini au anawaza nini. Kiukweli sina mahusiano naye na wala nani na kusema kwa ujumla ni amenitelekeza.
Alikutelekeza wakati tayari changamoto hii imeshamkuta Peter ama bado wakati changamoto haijamkuta ndo amekutelekeza? Ni kipindi gani ambacho baba wa mtoto huyu alikutelekeza?
Baba mtoto amenitelekeza toka Peter na changamoto. Changamoto hizo toka Peter zimpate, basi ni mimi tu na mama yangu na familia yangu basi. Na kitu kingine, baada ya changamoto hiyo, mamangu yani tuseme kwa kipindi hiko Peter anaumwa, hakuwa na bima. Lakini katika kuhangaika kuokoa hali ya maisha yake, mamangu alikuwa mhasibu wa kigango cha kata hii ya Mbuyuni, Jumuiya Mtakatifu Mikaeli. Kutokana na baba niliozaa naye, pindi niko naye mkoani, hakukuwa na mawasiliano mazuri na mimi jinsi ya kuokoa uhai wa mtoto wetu. Mamangu akachukua hatua, akachukua dhumuni ya kuchukua hela za kigango ili kuhangaika kuokoa maisha ya Peter. Tukazitumia hivyo udini, lakini hakuna mafanikio yoyote mpaka sasa. Niko naye tu hivyo hivyo, na bado nahangaika naye tu, nikitoka kama hivi akiumwa hospitali na kumbebelea tu, na mimi ananizidi nguvu miaka 7 sasa, na kuishi naye kuzunguka naye tu mgongoni, na mimi naelemewa hivyo.
Pole sana, pole kwa changamoto hii ambayo imekukuta. Sasa je, kwa sasa babake huko ambapo yupo kuna mawasiliano yote ambayo anayafanya pamoja na wewe ama kakata kabisa mawasiliano?
Sina mawasiliano naye yoyote, na wala mpaka sijui hata halipo. Sijui alipo na wala sifahamu yuko mkoa gani au yuko sehemu gani.
Pole sana. Na wakati umefika hospitali, vipi madaktari wameshauri kipi hasa ambacho nyinyi kama familia mnataka kufanya ili kuhakikisha kwamba mtoto anapata tiba?
Kwa baada ya kutoka kulazwa kwake 2022 mwezi wa 6, madaktari walichonishauri, maana nilivyorudi naye nyumbani ni akawa tu kukakamaa tu viungo, mikono, miguu. Akanishauri nihangaike naye na mazoezi ya viungo. Kwa sasa mazoezi ya viungo nilipokuwepo ni kidogo ni kwa kulipia. Sasa nikipata nampeleka, nikikosa basi nakuwa naye tu hivyo hivyo nyumbani. Hii changamoto ndio hiyo.
Kwa sasa kuna kazi ambayo unaifanya?
Ndio hivyo nahangaika na kazi hizo hizo, lakini kazi hiyo nahangaika naye ndio hivyo utakuta, maana kusema kujitambua kwenye hisia nzima za mfumo mzima wa haja kubwa na haja ndogo si wa kujua kivile. Kwa maana nikipata hiyo hela nihangaike apate poni poni, bado nani yake ya kula na kula kwake sio kwa kawaida kama watoto wengine. Je, utasema kama ana vitu vya nafaka, kama nitafute miogo, viazi au magimbi au ndizi, viazi mtoli nimchanganyie na ndizi Bukoba, nichemshe hivyo, nimblendie, ndo anaishi hivyo.
Okay, na vipi katika upande wa serikali hili wanalifahamu, na kama wanalifahamu kuna hatua gani zote ambazo wameweza kuzichukua kuhakikisha kwamba wanawasaidia katika namna moja ama nyingine?
Serikali yangu kidogo namshukuru mwenyekiti wangu, tena namshukuru sana mwenyekiti wangu wa kata Mbuyuni, mtaa wa Mgonazelu, yupo na mimi bega kwa bega. Natumaini yeye bado anaendelea kunipambania na nina imani nitafika mbali, lakini sijui serikali yangu nayo inaniangaliaje.
Sawa, na kwa upande wa majirani hasa wanaokuzunguka hapa, sapoti yao hasa katika aidha, tunajua sapoti zipo nyingi, kuna kukupa chochote kitu ama sapoti ya kukufariji, vipi mwamko hasa kwa majirani ambao wanakuzunguka ama jamii kwa ujumla ya mtaa ambao unaishi?
Kweli nashukuru majirani zangu naishi nao vizuri, wanaonizunguka na jamii inayonizunguka kwa watoto kwa wakubwa. Kwa maana watoto wenzao wanamfahamu na hata jamii ya watu wengine watu wazima pia wana mwitikio mkubwa sana. Nikiwa kwanza nina umri mdogo, lakini kuna wapo ambao wakubwa wanaweza kunitia moyo. Japokuwa sometimes unaweza ukafika nikajikuta hata nikashindwa kustahimili ikiwa kama binadamu katika maisha ya kawaida. Lakini wapo wanaonizunguka wanaweza wakaja wakanitia moyo, wakanitia nguvu. Nami najikuta najisikia faraja kama una chochote kitu, ni sehemu nimekwama, naweza nikasema kuna mwezekano sawa nasaidika. Hivyo. Na hata kwenye sehemu nyingine anaweza kusema anaumwa, kaenda tu kwa majirani, kisema nina changamoto ya nauli, pita na 1 2 3. Kama nauli naweza nikachukuliwa bajaji au pikipiki nikafika kituo cha afya.
Kwa upande wa bibi mlezi wa Peter, anasema changamoto kubwa ambayo inawakumba kwa sasa ni kukosa pesa ya kumpeleka mtoto hospitali na kukosa baadhi ya mahitaji ya mtoto, jambo ambalo linafanya Peter ashindwe kwenda hata kupewa matibabu ya huduma ya kwanza.
Naitwa Rose Antoni, ni bibi wa Peter Anthony Chimundi. Natokea kata ya Mbuyuni, mtaa Mgona Azelu. Mjukuu wangu alizaliwa 2017 tarehe 3 mwezi wa 8. Tukakaa naye kwa muda wa siku 3, akapata tena degedege. Tukamrudisha hospitali ya mkoa, tukalazwa wiki 2. Hakuweza kulia kwa wakati. Pia shingo haikuweza kusimama, tukapata shida naye hivyo kwenye mazoezi ya Mama Cheza pale mkoani. Tukihangaika na kulipia kwenye vituo vingine kule Amani Center pa Morogoro, kata ya Chamwino. Mungu akatusaidia, akaendelea kusimamia ukuta, akawa anatembea tembea. Alipofika miaka 5 likampiga tena degedege mwaka 2020. Baada ya hapo tena tukalazwa ICU mkoani wiki 2, tukaja tukatolewa, hali ikazidi tena kuwa mbaya, akawa tena hajiwezi kutembea kama mwanzo wala kusimama. Ndio kilichotupata, na mpaka sasa hivi tumehangaika kutafuta hata viti kwa mbunge tumeenda. Mwisho wa siku nikawa naambiwa tu subiri kesho, subiri kesho, ndio hivyo. Kwa sasa hivi hawezi kusimama, hawezi kutembea, na hata uwezo wake wa kutafuna umekuwa ni mdogo. Hata ukipika wali, ukipika miogo, viazi, lazima utafute blender uvisage vio kwenye mfumo kama wa uji uji, ndio ana uwezo wa kumeza.
Ama kweli kabla hujafa hujaumbika. Peter mwenye umri wa miaka 7 kwa sasa ni mtu wa kitandani tu, na hata chakula chake ambacho anatakiwa kutumia lazima kisagwe ndo aweze kula. Na familia yake Peter ambaye ni mama yake na bibi yake mlezi wanasema changamoto nyingi ambazo zinawakabili na muda mwingine wanashindwa kulingana na hali yao ya kipato. Na nikukumbushe tu ni kwamba mama wa Peter anazidi kuumia moyoni, huku mumewe ambaye ndiyo baba wa mtoto Peter akiwa ametoroka na kumtelekeza Peter pamoja na mwanawe. Hakika jambo la kusikitisha. Hii ni Faza Families Media, endelea kutufuatilia ili uwe unafahamu yale yote yanayoendelea.